Wetu wa Tabora sasa hivi kuna kukurukakara hapa ambazo zimeanza kule Kanyenye. Tumeambiwa kwamba hapa kunaanza kuonekana kwamba kuna biashara ambazo zinakuja hapa za ajabu ajabu. Juzi nilizungumza habari ya Dada Poa. Tunajua kwamba wamehama kutoka kwenye guest house baada ya kusikia natangaza alafu na kukabidhi majina. Sasa nasikia wamehamia katika nyumba za watu. Watu wanalala wanane chumba kimoja, wanalala sita. Hizo zote ni biashara haramu, wala hazina kibali cha binadamu wala kibali cha Mungu. Leo tunatangaza vita katika mkoa wetu wa Tabora. Tunataka mtandao mzima ambao una fuel na kusaidia mpango hii kufanikishwa. Mtandao huu tuutafute uliko. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie. Hili jambo mnaweza mkaona ni jambo jepesi, jambo dogo. Tunachukua hatua hizi na kamati yangu ya ulinzi na usalama imeagiza na imenishauri kwamba tuchukue hatua hizi ambazo tunataka kuzichukua. Napenda kusema kwamba hao nao watakuwa ni wahujumu uchumi. Na wananchi wa Tabora nawaomba sana, pale ambapo tunajua kwamba kuna biashara haramu zinatembea, biashara za magendo zinatembea, tuwaarifu mkuu wa polisi mapema iwezekanavyo. Mimi mwenyewe niarifiwe na watendaji wetu na wakuu wangu wa wilaya, na waomba wachukue hatua haraka sana. Hapa inaonekana kama tusipochukua hatua tumevamiwa. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa, yote ninayoyazungumza hapa, ninachotaka kusema mwisho wake ni kuangalia pia kwamba kama tuna mitandao mikubwa mikubwa namna hiyo, wanapata protection hiyo kutoka wapi? Nani wasindikizaji? Nani waachiaji? Nani wanaosaidia hiyo? Hatuwezi tukakaa hapa tukasema kwamba uhalifu wa namna hiyo unaweza kufanyika katika mkoa huu bila kumshirikisha mwanatabora. Hiyo haiko. Nyie mmesomea vitu hivyo, mnafahamu. Mkuu wa polisi unafahamu, TTB mnafahamu, RCO unafahamu, mkuu wa polisi wa wilaya unafahamu, wote nyinyi vyombo wote, huwezi ukafanya jambo kubwa zito la namna hii hapa tunaloliona hapa. Ufanye tu hivi hivi wewe mwenyewe bila kuwashirikisha watu wa ndani. Narudia kusema hao ndio watu tunawatafuta. Lakini tukitoa ushirikiano kwa chombo cha polisi, na ambacho nataka niseme kwa kweli, nasema kwa kazi hii mliofanya hapa, mkuu wa polisi wa mkoa na wenzako wakina RCO, big up, tunawapongeza. Vita hivi mkuu wa polisi wa mkoa wote, RCO na wale wengine wote mnahusika, tutavishinda kwa sababu ya uhalali wa vita vyenyewe. Tutashinda tu. Na waomba wananchi wote kokote walioko katika mkoa wetu wa Tabora watusaidie kuliangalia jambo hili kwa karibu, na watume taarifa, lakini waangalie taarifa hizo zinakwenda kwa nani. Namba zangu za simu nilishazitoa kwa wananchi, lakini mkuu wa polisi kila siku huo unatangaza namba zako, wanazifahamu. Mnisikize vizuri, haya mambo haya huwa yana tabia kubadilika badilika hivi. Tunaomba wananchi wa mkoa wa Tabora watupe taarifa, mkoa wetu huo hapo unataka kuvamiwa.